Na vikongwe watatu kijiji wanakichanganya.
Sawa, haina shida. Sikiliza nikwambie neno moja. Huyo sasa ndio atakuwa mtu wa kwanza upande wako kutoa sadaka.
Oh. Kuna sadaka nyingine tofauti na mke wangu.
Nisikilize vizuri. Ameshajua siri zetu zote. Atakiwi kubaki, atolewe sadaka tu, na ndio atakuwa wa kwanza upande wako.
Ko, naomba nisaidie kwa hili. Badilishe sadaka.
Nisikilize vizuri. Hapa unapozungumza nisikilize vizuri. Kama utashindwa, basi unatakiwa kutoka wewe.
HADHINA YA KIPOFU. HADHINA YA KIPOFU. HADHINA YA KIPOFU.
Ko, ngoja kwanza nikafikirie.
HADHINA YA KIPOFU.
Kwenye kijiji chetu kuna tatizo kubwa sana.
Sawa. Wakirudi wazee nitawaambia.
Sawa. Hakikisha hizi taarifa zinafika kwa wazee kwa wakati.
Sawa. Nitawaambia.
Sawa.
Vipi wewe? Umeona alichonifanyia mdogo wako? Anipiga. Sintakubali.
La mgambo, la mgambo. Likilia jua kuna jambo. Nataka kuwatangazia kwamba ndugu na kijiji, kesho ifikapo saa 7 kamili za mchana tukutane pale tunapokutana siku zote. Aliyesikia amjulishe na mwenzake. La mgambo, la mgambo. Likilia jua kuna jambo. Nataka kuwatangazia kwamba ndugu na kijiji, kesho ifikapo saa 7 kamili za mchana tukutane pale tunapokutana siku zote.
Nitamuonyesha.
Na wewe acha ugomvi. Na unamjua kabisa yule, dakika 1 mbele, dakika 2 nyuma.
Yo mama yo, yo mama yo, yo.
Aliyesikia amjulishe na mwenzake.
Vipi mume wangu, salama huko kweli?
Ah, huko nilikotoka sio salama. Sio salama, sio salama kabisa.
Subiri kuletea mkeka ukae kwanza.
Mungu wangu.
Karibu mume wangu, kae.
Asante. Asante sana. Unaweza kwenda kuendelea shughuli zako.
Aya, asante mume wangu.
Jema,
Be,
ulinikatalia kunipatia mwanangu. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Jukumu la kumpatia kinga mwanangu ni la kwangu mimi. Jukumu la kukupatia kinga wewe ni la baba yako.
Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Naomba niitie mwanangu.
Mandonga! We Mandonga!
Naam.
Aya, nenda kacheze.
Unamaanisha nini?
Mume wangu, mume wangu, una nini? Mume wangu. Mume wangu. Eh? Eh? Subiri nikulete maji. Haya. Uko sawa mume wangu?
Nipo sawa. Nipo sawa. Haya, nishike mkono niingize ndani.
Taratibu.
Oh, Mungu wangu.
Mama wayo, yelele mama wayo,
Taratibu mume wangu.
yelele mama wayo, yelele mama wayo. Ukundo kwetu mashambani, mila zetu tamaduni, wanyonge hawakosekani, tambua hazina wanavyo.
Namaanisha wazee wa hiki kijiji wanaitafuta hazina kwa nguvu mno, Na wakiipata wataangamiza dunia.
Makubwa.
Hayo sio makubwa, yajayo yanafurahisha. Usihudhurie kwenye hicho kikao, wewe na mwanangu. Sawa sawa.
Yo mama yo, yo mama yo.
Mjukuu wangu, unaiona hiyo? Hiyo ni hazina.
HADHINA YA KIPOFU, HADHINA YA KIPOFU, HADHINA YA KIPOFU. Yo mama yo.
Kwa nini umempiga mdogo wangu? Ndiyo nimempiga. Ah, unajikuta bondia katika hiki kijiji? Ndiyo. Kwa hiyo unasemaje? Unanijibu jeuri kwa kuwa wewe na baba yako ni wachawi. Kwani kwa hujui? Mimi ndo sijali. Kama wewe sijali, mimi basi. Ngoja nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya.
Ni hazina. Hazina hiyo itakutunza wewe na familia yako. Usimwonyeshe mtu yoyote, umesikia?
Ndio.
Hiyo itunze sana. Sawa.
Ndio.
Ah. Eh. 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 Eh.
Yo mama yo, yo mama Kisasi kutwa kujilipizia. Kuna vikongwe watatu kijiji wanakichanganyia, kisa hazina ya nguvu, mamlaka kujimilikia. Nia yao kupata mamlaka, kumiliki hazina, kijiji kukiangamiza. Mapenzi nayo yanalani dunia, alua penzi lake kulichagua, mwisho yanakuja kukataliwa, magumu yake kuja kuyatumia. Kafika dumba dumba dumba, akamkumba kumba kumba, kayumba yumba yumba yumba, mwisho leo HADHINA YA KIPOFU, HADHINA YA KIPOFU, HADHINA YA KIPOFU.